Nimemsikia Mheshimiwa Mpina akisema mwongozo kwa maana ya kwamba kuna jambo limetokea mapema hapa leo asubuhi na anataka kujua kama linaruhusiwa au haliruhusiwi. Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, nasimama kuomba mwongozo wako kwa kanuni ya 70 fasili ya kwanza na ya pili.
Kanuni ya 70 mwongozo, Mheshimiwa Mpina. Kanuni ya 70 inasemaje?
Yes, kuhusu kutosema uongo bungeni.
Sasa hiyo sio kanuni inayohusika. Anayezungumza kusema uongo unayetaka kumzuia sasa hivi ni nani? Unayetaka kumzuia yani kusema uongo ni nani? Waziri kasema uongo kwa sababu lazima liwe. Kwa hiyo nielezee ili nielewe hoja yako. Mwongozo kuhusu nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalotaka kulizungumzia lililosemwa uongo hapa bungeni limetokea tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022.
Basi kaa chini. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu hizi, kwa sababu mimi haiyumkiniki kwamba spika atakuwa na kumbukumbu ya hayo mambo kichwani ili sasa niweze kutoa hiyo nafasi ya mwongozo. Mwongozo kwanza, ngoja nisimame maana leo ni siku muhimu sana. Waheshimiwa wabunge, ukisimama hapa bungeni ukasema mwongozo wa spika, unaongozwa na kanuni ya 76 ambayo inakupa nafasi ya wewe kusema mwongozo wa spika ili unaomba spika atoe ufafanuzi juu ya jambo lililotokea mapema bungeni kama linaruhusiwa au haliruhusiwi. Kwa hivyo ukisema tu mwongozo wa spika, tunaenda kwenye kanuni ya 76, sio iliyomuongoza Mheshimiwa Mpina. Sasa nilipomuuliza jambo gani, ameenda kwenye kanuni, anasema kanuni ya 70 na inazungumzia kuhusu kuto kusema uongo. Waheshimiwa wabunge, ukiisoma hii kanuni, kwa sababu ni ndefu na nimesema leo ni siku maalum, sitapata muda wa kufafanua kwa kirefu, lakini isomeni kanuni ya 70, ni mazingira gani unaweza kusimama ili uitumie kanuni hii. Kwa hiyo tuisome mazingira inayosema hapo, ambayo hakuna mahali ambapo naweza kutoa sasa hiyo nafasi kwa sasa hapa kwa kupitia kanuni ya 76 ili nielekee sasa kwenye 70. Waheshimiwa wabunge, utaratibu uko vizuri kabisa kabisa kikanuni. Kwa hivyo tutaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Taarifa ya Katibu wa Bunge.
Katibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 35 kanuni ndogo ya pili, naomba kutoa taarifa kwamba shughuli zote zilizowekwa kwenye orodha ya shughuli kwa ajili ya mkutano wa saba wa Bunge sasa zimekamilika.
Waheshimiwa wabunge, baada ya kumsikia katibu wa bunge akitueleza kwamba ratiba yetu imekamilika, na sasa nimuite tena kwa ajili ya ratiba inayofuata. Katibu.
Hoja ya kuahirisha Bunge.
Mheshimiwa Bunge, hoja ya kuahirisha bunge, nimuite Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ili aje asome hoja yake.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuhitimisha shughuli zote za mkutano wa saba wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa kuongoza vema mijadala ya mkutano huu wa saba wa Bunge la 12. Wabunge mtakubaliana nami kwamba katika kipindi hiki kifupi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, Toka ashike wadhifa wa Spika la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha ukomavu, hodari na umakini mkubwa katika kuliongoza bunge hili tukufu.